Basi mpaka wakati wa kuoa, basi mtu anakuwa anajificha ficha makucha yake, msiwaone watu wameweka vipanga hapa, maana wale makhabithi ndio hujipamba sana hata kuliko sie. Unaliona jitu limeweka kipanga hapa, wasema bonge ya ustazi, ukaweka kipanga, halafu kavaa joho, halafu kajipinda, kaweka mkanda, kachukua bakora yeye na wenziwe, kumbe fashion tu. Makhabithi wote hao, hao wote makhabithi, fashion tu hiyo, isikubabaishe ile, mpaka unashindwa humjui nani umpe mkono. Kila mmoja vijana. Na ukitaka kujua kama makhabithi, ndevu hizi huwa wanakata. Oh, wewe ukiona mtu kakata ndevu, oh, khabithi huyo, huyo khabithi. Ndio akifika saluni, nitoe hivi, nitoe na hivi. Unamkuta mtu kakata ndevu hivi, utafikiri tairi ya baskeli. Ni khabithi huyo. Na kwa miji mengine ukikata ndevu maana oi, ina maana wewe unawafanyia watu matendo ya liwati au unafanywa wewe, unamaliza kabisa. Naona bora tumalize haya tuyaseme, kwani tuogope nini? La. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mwana mwenzio kakata oi, wewe ukaona jamaa wewe labda utambue uzuri huyo khabithi. Haiwezekani ukakata nywele. Toa nini sharubu hizi? Rasuli anasema sitolewe, toa sharubu, weka ndevu, weka ndevu kama kikapu hii, kidume, weka ndevu kama kikapu. Pate kule nyumbani, watu wa nyumbani wachezee. Tunanunua toys, toys ya mwanamke ndevu. Mkeo toys yake, wake zetu toys yao ya anachezea chezea.